Wananchi wa mtaa wa Kati kata ya Murieti jijini Arusha wamekumbwa na taharuki mara baada ya mwanamke mmoja ambaye hajafahamika kwa jina lake kudaiwa amefika katika eneo hilo na kufukia vifaranga vitatu vikiwa hai pamoja na vipande vitatu vya wembe. Kwa mujibu wa shuhuda ambaye aliona tukio hilo, amesema mwanamke huyo alikuja na bodaboda na alipofika eneo la karibu na korongo alishuka kwenye usafiri huo akiwa na boksi dogo, huku akionekana kuwa na mashaka kwa kutazama upande wa juu na chini, na punde alishuka upesi kwenye korongo hilo akihisi hakuna aliyemuona. Aidha, shuhuda amesema kwa kuwa alikuwa mwenyewe aliamua kuchukua hatua ya kumpiga picha kwa mbali ili baadaye kama kuna jambo baya iwe rahisi muhusika kujulikana. Na baada ya kufanya hivyo, wananchi walifika katika eneo hilo na kufukua na kushuhudia vitu hivyo. Hata hivyo, baada ya diwani wa kata hiyo Francis Mbise kujulishwa uwepo wa tukio hilo, alifika eneo la tukio na baada ya kutazama picha zilizopigwa alimtambua dereva pikipiki na aliamua kwenda kumtafuta, na dereva huyo alipopatikana alikiri kumleta mama huyo katika eneo hilo na kusema hakuweza kujua alipotokea. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Raymond William.
Kilichotokea bana ni taharuki. Nimeona pikipiki moja hivi aina ya TVS ikiwa inapanda juu. Baada ya kupanda juu nikaona huyo mama anaingia korongoni na box. Baada ya kuingia korongoni, baada ya kumaliza nani hapo kuweka hiyo box huko korongoni, naona anatoka mwenyewe. Baada ya kutoka na ukawa sasa na taharuki kwamba wananchi kwamba tukaangalia kwamba kuna shida gani. Baada ya kuja kuangalia ndio hivyo tukawa tumekuta amefukia. Baada ya kufukua tukakuta hao vifaranga watatu na kiwembe.
Kwa hatua ya kumpiga picha ilianzaje? Karibu.
Baada ya kutoka korongoni bana, mimi nikaona kama kuna kitu kimefukiwa cha nani, yani cha mashaka. Ndo nikawa sasa baada ya kutoka hapa nikampiga picha.
Nilivyofukua mara ya kwanza, sehemu ya kwanza alipogusa nilikutana na robo ya wembe. Nikahama kuangalia upande wa pili alipokuwa amefukua, maana kulikuwa kuna dalili za mvua, inaonekana udongo ulioguswa. Kufukua sehemu ambayo alikuwa sehemu ya pili nikakutana na kifaranga wa kwanza, kuendelea kufukua chini nikakutana na wengine wawili. Ndio nikawatoa, alikuwa ameshaanza kuishiwa nguvu, kuweka hapa pembeni wakapata nguvu na wakaanza tena kutembea. Ndio.
Hii tukio kwako umelichukuliaje?
Mimi nimechukulia kama imani za kishirikina, maana mtu uwezekano ukaja ukamzika ndege ambaye yuko hai. Kama una akili timamu uwezekano ukamzika ndege akiwa hai.
Nimetoka zangu nikiwa nimemshusha, nimempeleka mteja. Nimefika mitaa ya bypass, nikamkuta mteja akasimama njiani. Kako na kaboksi kadogo. Kaniambia nataka unipeleke kule juu mlimani. Tukakubaliana. Tumeenda tumekaribia kufika mlimani pale kuna daraja jipya limejengwa. Kaniambia nisubirie hapa, kadumbukia korongoni nikataka kushuka naye kule chini. Akaniambia kaka, wewe nisubirie huko huko nje. Hizi mambo haikuhusu, wewe nisubirie tu huko huko. Akafanya mambo yake aliyofanya, mimi sikujua kwa nini. Kaja akapanda pikipiki nikamleta mpaka nilikomshushia. Nilikomchukulia. Nikamshusha hapo, kanilipa hela yangu, mimi nikaondoka zangu kijiweni kwangu, kituoni kwenye kituo changu.
Pata mashaka yoyote?
Sasa baadaye sasa sikutaka kuchunguza kwa sababu baada alivyoniambia haya mambo ya kuhusu, nikasema ngoja nisije nikakutana na mengine ambayo hayanihusu.
Na kwa nini ukuona hakuna haja ya kwenda kuwasiliana na uongozi wa eneo husika?
Yaani tatizo lililokuja wapi unajua ni nini? Ni tatizo sikumjua mtu halikotoka. Na baadaye kumtaka kumjaji sana, akaniambia wewe kazi yako si dereva toyo, nikamwambia yeye. Nilivyopewa hela yangu nikabidi ninyamaze, nikachukua hela yangu nikaondoka.
Nimekuja kucheki barabara hapa. Kuna box culvert imejengwa hapa na watu wa TARURA. Barabara inaitwa Jaluo kwenda mlimani kwenye tengi la maji. Sasa baadaye nikawa nimetembea kutembelea maeneo ya miradi ambayo inatekelezwa kwenye kata yangu, lakini mojawapo ni ile daraja la iliyoko pale Jaluo kwenda mlimani. Basi baada ya kufika pale ndio nikapata simu kwamba kuna tukio liko hapa juu, haikuwa mbali na eneo la daraja. Basi nilipoenda pale ndio nimekuta vifaranga vya kuku na vile vitu ambavyo vimeonekana pale, lakini baadaye na picha ya kijana huyu ambaye ni Trevatoy ambaye anaishi maeneo yetu hapa Muriet kwa Pateli, anafanya kazi hapo kwenye stendi ya Pateli pale. Kwa hiyo nilipofika pale nikamwambia, ah, mbona huyu kijana namjua?
Baadaye nilichokifanya mimi nikaona bwana, ngoja tumuulize huyu kijana, inawezekana labda anaweza akafahamu huyo mama aliyekuja kuweka hizi vitu ambayo amepigwa naye picha, japo mama picha zake ilikuwa haionekani vizuri, kijana ndiye ameonekana vizuri. Basi ndio tukaja hapa tukamkuta na kijana. Kijana ametoa ushirikiano mzuri kwamba ni kweli amembeba na akamshusha pale, akataka kuangalia anafanya nini, lakini akamwambia kama alivyojieleza. Hivyo basi mimi nikaishia hapo. Lakini nitoe tu wito kwa vijana wetu, najua bodaboda ni sehemu ya ajira, wawe makini katika kufanya wao ni wasafirishaji, tunafahamu kama ni sehemu ya ajira, wawe tu makini, kwa sababu ungekuta huyu mama sasa alikuwa amembeba kiumbe cha binadamu au kafanya tukio baya, angeonekana yeye ana hatia, kumbe yeye hakuwa na shida, yeye ilikuwa anachokifanya ni riziki. Lakini ukienda kwenye mazingira ambayo sio na hata na yeye maisha yake, inawezekana mtu alikuwa anabeba bomu anaenda anammaliza hapo hapo alikopeleka paka huko korongoni kule. Lakini kama alikuwa ni tukio libaya amefanya yule mama, huyo kijana angehusishwa pasipokuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wetu waendesha toyo wawe makini.